Sasa tukisema la yamassuhu illa almutahharuna, mutahharuna hapa ina maana mbili, dhahir na batini au maanawi. Dhahir ni kuigusa kwa mkono, lakini kugusa kwingine ni kwa kuifahamu hii Qur'ani sawa sawa. Sasa baada ya hapo, nahofia kuwa muda ni mdogo, nitasoma baadhi ya hadithi tu kidogo ambazo zinaonyesha umuhimu wa Qur'ani, na inshallah tukipata fursa nyingine tutakuja kuendelea na masala haya kwa ruhusa ya ustadhi wetu Abdurrazak insha Allahu taala. Sasa kuna hadithi imepokewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kama ilivyotajwa katika kitabu Mizanul Hikma, imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lamma qila lahu, Mtume aliposema kwamba umma wangu utakuja kuingia katika fitna. Sasa akaulizwa, ummatuka satuftatanu, umma wako wewe utakuja kuingizwa kwenye fitna kubwa. Fasuila mal makhraju min dhalik, nini itakacho au kitu kitakachotusaidia kutoka katika fitna ya Rasulullah? Akasema kitabullahi alaziz, kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu, alladhi la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid man ibtagha alilma fi ghairihi adallahu Allah. Mtume alipoulizwa itakapotokea hii fitna watu warejee wapi? Akasema kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu humo kwenye kitabu hakuna kitu cha batil, mambo yote yako sawasawa na hakuna batil itakayoingia katika Qur'ani kutoka upande wowote ule. Ni ufunuo uliotoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye yeye ni mwingi wa hikma na mwenye kushukuriwa, au mjuzi mwenye kushukuriwa. Yoyote atakayetaka elimu nyingine yoyote, elimu imuongoze isiyokuwa ya Qur'ani, atakuwa ni mwenye kupotea. Sasa tunaposhikamana na Qur'ani tunajua hilo, Thakalaini ndio hiyo, na sisi tunashikamana nayo kwa sababu tunajua fitna itatokea.